Tunavuka kwa shida, njia inafungana, matope iko mingi, mai iko mingi inajaa kabisa.
Hawazoei kutembea tembea katika mtoni, lakini wakati sasa hivi maji inajaa, tunaona kama tunapata shida sana, tunapata mateso kabisa.
Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, naitwa Ramla Majaliwa na kuletea kipindi cha mwanamke ndani ya jamii, na leo nimetembelea kwenye kivuko cha Kiromoni, kivuko hicho ambapo akina mama wanavuka ili kwenda mashambani Mgarura. Ungana nami zaidi utapata kujua mama hao wanaishi aje na wanafikaje huko mashamba zao ili waende kulima aidha kutafutia watoto angalau. Kwa hiyo usikose kuungana nami wala kuungana na ASOV TV ili upate kujua mengi zaidi. Asante. Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia leo nimetembelea kwenye ziwa Nyangara ambapo wamama wanavuka ili kwenda mashambani, na tutahojiana na wamama wawili watatu ili kujua matatizo ambayo wanayopata baada ya maji kujaa kutokana na haya na hii mvua ambayo imenyesha nyingi. Mama jambo.
Jambo sana.
Habari ya masiku?
Habari nzuri kidogo, tunashukuru Mungu hivi tuko.
Jina lako nani?
Naitwa Mwaliasha Furaha, naishi Muramvya.
Mama, unazoea sana kulimia huko Mgarura?
Ndiyo.
Na kutokana na gisi maji yalijaa hivi, mnavuka aje aiza mnapata matatizo gani kutokana na kuvuka kwenda mashambani?
Wakati maji ilijaa, mitoni ilimwangia sana Munyangara, tunavuka kwa shida, njia inafungana, matope iko mingi, mai iko mingi inajaa kabisa. Hapo tunapita kwa matatizo sana, maana njia iko mbaya sana. Lakini juu ya kuona hatutaikala kunyumba juu ya njala, tunajitesa vile tunaenda tu kwa matatizo makubwa sana.
Sasa mama, na kutokana na maji kujaa, hakuna viboko ndani ya maji?
Viboko viko, manyoka ziko, lakini tunaenda tu kujiheva tu.
Anatangia maji yajae mama, hivi viboko vya waumiza wala hizo nyoka za wauma?
Hapana, tunapita viboko tunaviona, lakini haviaumiza mtu. Na nyoka haiyauma hata mtu mmoja.
Na ma probleme gani mnapata kusema mvuke na mwenye na hii mitumbu ni ya serikali wala ni mtu binafsi alijitolea juu ya kutengeneza juu mvuke?
Ni ya mtu binafsi anajitolea, anauza mambao zake anatengeneza, afu anatia hapa, sisi tunavuka kwa kulipa pesa.
Asante. Mama tate jambo.
Jambo.
Tate jinako nani?
Jina yangu Sofia na Mwenge.
Tate, na wewe ni mzoefu wa kuvuka hapa kwa hii mto wa Nyangara?
Niko napita hivyo hivyo, lakini hakuna mwai, ndio maana niko naenda.
Na kutokana na gisi hii maji na yala, na mnapata shida gani kusema mvuke?
Shida ni mingi sana, matope, tunapita mayani, vinyoka viko, hivyo viboko viko, ni shida, ni kukosewa, ndio maana tunaenda. Ni juu ya kukosewa.
Na hakuna hata tatizo yote mnapata kutokana na hivyo bisinde, hakuna matatizo mnapata maji?
Matatizo ni mengi sana, lakini tuko naenda hivyo juu ya kukosewa, bisinde, matope, mai inajaa, vitu mingi sana vinatukosesha amani.
Asante mama.
Hii ni kama vile kazi yangu imeshaingia kwenye damu.
Kaka, una utofauti gani zamani hapo ulikuwa unavusha watu na leo? Kunaona kwa sababu unaona maji yamejaa sana kutokana na hii mvua. Kuna matatizo gani ambayo unayoyapata kuvusha watu?
Wakati ya kipwa kunakuwa kama vile wafadhali kwa sababu maji inakuwa inapunguka na hivi visinda vitembee tembee zaidi zaidi, na wanyama wale wanakuwa kama vile hawazoei kutembea tembea katika mtoni, lakini wakati sasa hivi maji inajaa, tunaona kama tunapata shida sana, tunapata mateso kabisa.
Nimesikia una applique terme kusema bisinde. Bisinde ndio nini?
Bisinde hauwezi ukavijulia hapa kwa sababu uko nchi kavu, lakini wakati unaingia mle katikati ya mto ndio utaviona jinsi viko vingi. Ni vitu ambavyo vya ajabu, yani vinatembea tembea juu ya mtoni.
Unaweza kuona tu ni miracle kabisa.
Sasa kaka, matatizo gani unayoyapata kutokana na gisi mtoni umejaa na gisi unasema unapata matatizo na hivyo visinde, ni probleme gani unapata?
Wakati huku hewa ya huku kama ndio wanaita chamate inapotoka inavisukuma ngambo ya huku, na wakati vinakuja huku vinafunga njia, mkutoka huku inakuwa vigumu sana kupita. Unaweza ukatoka huku hata sizere ukafika kule ngambo na mawitere, yani unafanza hata mida mbili saa 2 ndani ya maji.
Sawa. Kaka, nimesikia kina mama wanasema kuna nyoka, kuna mabiboko, ni ukweli na havijawahi kusumbua mtu aweza kuuma mtu?
Ndio viko vingi, lakini kwa sasa tunaanza tembea ni kwa neema ya Mungu tu. Ni Mungu ndiye anatulinda.
Na kusema uvushe watu unawalipisha ngapi?
Hapa hivi kama vile unajua kama bila ulimaji, bila kilimo Uvira hakuna kitu. Na ndio ile tumeshajitolea kama vile tu watu tunaleta msaada hapa. Yaani ni iko kama vile ni kitu tu cha kusaidizana. Wao wanakuja katika ile mwezi wanatutolea mkozi, wanaenda kwa mashamba zetu wanatulimia siku mbili kwa mwezi mmoja, na sisi tunakuwa tunawafusha ile mwezi mzima mpaka kisi na vinaisha.
Ina maana unawavusha mwezi mzima kisha wewe wanakwenda kwenye shamba zako mara pili kwa mwezi.
Aha, hapo sawa kabisa.
Asante sana kaka.
Tunashukuru.
Na pole sana na kazi.
Tumeshazoea. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, kama nilivyokuambia niko kwenye kivuko cha Ziwa Nyangara. Kivuko hicho kinatumika kwa kuvusha watu kwenda mashambani. Na leo niko na msimamizi wa kivuko hichi, nitamuuliza mawili matatu ili mpate kujua watu hawa wa hapa kwenye hichi kivuko wanaishije na wanaendeleza mambo yao ya kawaida vipi. Papa jambo.
Jambo sana.
Papa, jina lako nani?
Na Mihaba Hosea.
Papa, kama vile msimamizi wa hichi kivuko, unaweza ukatuambia matatizo mawili matatu ambao unayoyapata kutokana na hichi kivuko hapa?
Hapa kwenye tuko ni kwa Aveni Mapendo. Mimi ndo presida wa kivuko hiki. Nina watu wengi sana, kwa hiyo wanasumbuliwa sana kwa hii kivuko. Maji yamejaa, hii mibere yamesumbua watu, wasozi wenyewe wamesumbuliwa kwa kwenda kuchukua watu, kwa kurudia na watu. Tuko tunafika huko tunateseka sana tena sana. Sasa na katika maji hii kuna viboko ambapo vinatesa watu, hata na mimea yenye wanapanda kule, mimea yote iko naharibishwa kwa viboko namna hivyo. Vinafika hata kule fasi moja wanaita kuseti, vinakwenda kuharibisha vitu. Watu wanalalamika sana juu ya ile viboko. Hasa kwa hiyo hatujui tutafanya namna gani, mtusaidie nyinyi wakubwa.
Papa, nakusikia sana, lakini sasa hivyo viboko havijawahi kumkula hata mtu mmoja.
Biliwahi kukula, alikuwa ni pesher akakufa akaenda vile, na wengine wanakuwa wanakimbia, ni wapesheri wanakimbiaga kwa kuwa sisi tunasoza ni mchana, halikinyi wenye kuroa usiku, viboko hivi vinawasumbua watu sana.
Na kutokana na gisi haya maji yanajaa na unasema viboko vinaharibisha mimea, na mlishachukua hatua gani wala mlishalalamika kwenye serikali?
Tulishalalamika, lakini hatuyapata jibu hata moja.
Na matatizo hayo yalianza, ya matatizo ya viboko yanaanza hivi maji yanajaa, wala tangia zamani hayo matatizo mnakuwa nayo?
Tangia zamani viboko vinasumbua watu sana sana, maji yajae maji yasijae, viboko vinasumbua watu sana.
Nilisikia kina mama wanasema kuna na manyoka, sijui hizo nyoka zishawahi kuzuru watu.
Nyoka zipo, lakini zinafichama kwenye majani, hazisumbue watu zaidi kama vile viboko.
Nilisikia yule kijana ameniambia visinde. Unaweza kanielewesha visinde ni nini kwa sababu mimi sikumuelewa.
Bisinde ni ile mibere, kwa kuwa wakati maji yanajaa vinangoleka, hata kwenye kulikuwa njia, njia inaenda kuziwiliwa Kusipopatikana tena mtumbu kwa kuweza kupita.
Asante sana papa, na pole na kazi.
Asante baba.
Habari yako kaka?
Mzuri sana.
Jina lako nani?
Mimi ni mtoto wa Balambo, Papa Mapasa malipo radi ya mbinguni, kwa wengine wananijua, nijua batasema tu.
Okay, kaka, nilikuwa nataka nikuulize kutokana na hichi kivuko, we ni mzoefu wa hichi kivuko?
Mimi ni mzoefu sana, mimi natumika ndo kazi yangu yani.
We ni mlimaji aidha unashughulika na kuvusha watu?
Mimi ninalima na ninavusha.
Unalima na unavusha.
Ndio.
Sasa kaka, nilikuwa nataka nikuulize, unaweza kaniambia kivuko hichi, kwa sababu unasema wewe ni mzoefu hapo. Unaweza kaniambia kivuko hichi kilianza toka mwaka gani?
Maana tumeanza kulima mgarura hapa, tunakimbia vita songa mbele, maana tunakuwa na miaka hata 15 hapa mimi natumika hapa. Miaka 18 hivi.
Miaka 18, ina maana wewe ni mzoefu kweli. Sasa kuna utofauti gani hapo mbele na sasa, kwa sababu mitoni yote na mito yote imejaa kwa sababu ya mvua. Kwa hiyo mnapata matatizo gani kutokana na kuvusha watu?
Tatizo ni hivi, wakati ya mvua kunyesha, mtonyo unajaza hapa kwa hii mtonyo wetu Nyangara, Nikala, Kawizi, ile mitonyi mbili kishaja ndio namwangia Mnyangara, kisha na sisi tunapata sasa madhara fulani fulani ya kuhusu hii mibere kusikia kama kawaida kisi walianza zamani, mibere na katika maji kuwa mingi, kisha mibere inazunguka kasikasi kidogo tu, kisha toka mibere inazunguka kama maana sasa vile biwerewere. Hiyo ndio inatusumbua tu sana zaidi.
Na kutokana na hayo matatizo ya mibere, mlishachukua hatua gani? Kama kwa sababu unasema mko miaka mingi mnatumika hapa na hiyo mibere inawakosesha raha kabisa, kwa sababu unasema ni kazi yako na umeshaizoea. Mlishachukua hatua gani kutokana na hiyo mibere, kwa sababu inawasumbua katika kazi yenu?
Tushawahi kukamata hatua kusema tukamate miti tuzibie kwa tunapitiaga, tushawahi kuuza miti tukatia miti juu kwa tusaidie juu kwa tunapita ile mibere si tuzibilie, lakini havitoshi, pepe tu kishatoka inazibia inaangusha ile miti na tunakosa tena njia ya kupita.
Na hivi viboko havijawahi hata kuwazuru mwe wavushaji?
Biboko ni kawaida kutuzuria sana, tunatuzibilia. Kuna wakati tunapita mjia tunapitiaga hivyo, tunaisha viboko vilizibia, tunaacha kwanza, tunatia futi, tunaivuruga na majiwe, kisha tukishaona kisha kweze kidogo vinatoka, ndio tunapata njia ya kupita juu vitu tushazoeana navyo, tunaanza tunapambana navyo ma system.
Na wewe kwenye mtumbwi wako unalipisha watu pesa, aidha unafanya tu ile systeme mwisho wa mwezi wanakulimia mara mbili kwenye shamba lako?
Hapa niko na wateja wawili. Mteja wa kwanza kama mimi nitumikisha mtumbu wangu ni ajili ninalima shamba Mgarura, kibaadaye ule mama ninavusha anipatia mikozi mbili kumwezi. Kukitoka mtu wa kutoka Ondesi, wa kutoka Uvira nda Ondesi, juu ni njia ya kwenda direct kutoka Ondesi Uvira, ndio anipatia ile 200 francs ya kwenda kuuza ile maji ama ile ratio juu sasa ile miezi mbili bala mama ananilimia ndio ndaenda kula kwangu. Ile 200 francs ndio nipatia force ya kuuza pamba, ya kusema nipate maziwa juu nipate tena kesho nguvu ya kutumika kuvusha wale wamama kwenda kwa mashamba.
Manake ina maana ule mama ambaye iko kwenye mkozi wako kuja kutumikia kwenye shamba lako ndo anaruhusiwa kuvushiwa bure. Wengine wote ule kama anaenda kushughuli zake binafsi anapaswa kukupa pesa 200.
Ule mama ndio yuko na droit kuvuka bure juu kumwezi ananilipa. Ule mwingine mwenye usiki mtumbu yangu maana yuko na droit kunipatia ile pesa yangu, anaenda na 200 anarudia na nyingine 200 yake tena ya kumrudisha
Ina maana kwenda na kurudia pesa 400.
kama kawaida.
Mpenzi mtazamaji wa ASOV TV, ni hapa tunafikia mwisho wa kipindi chetu Mwanamke Ndani ya Jamii, na leo nilikuwa nitembelea kwenye kivuko cha Nyangara. Kama vile ulivyoona, niliojiana na wamama mbalimbali na wababa ambao wanashughulika na kuvusha watu na msimamizi wa kivuko hichi. Ulisikia malalamiko ambao wamelalamika kutokana na kivuko hichi. Kwa hiyo naweza nikasema hapa ndo nafikia mwisho na kwenda kumuona huyu anaitwa Mama Jane, mama wa maendeleo, na kuambia nakupenda sana. Darish Kanziko, tuko pamoja, bado niko na wewe. Na kwenda kumuona huyu anaitwa Izete Mbilizi, nakwambia nakupenda sana mami. Erike Mwenge, tuko pamoja. Shukrani za dhati, bye bye, tutaonana wiki ijayo. Asante.